Asante sana, shukran Abdalla. Jina langu ni Daniel Mosop. Nimekuwa hapa chuoni, Chuo Kikuu cha Chuka, takriban miaka 4 I say. Najua kila mtu anakuwa na historia yake, lakini mimi siri yangu ni kwamba nilikuwa mtu ambaye nilikuwa na shughuli nyingi chuoni. Kukuwa na shughuli nyingi chuoni na kufanya muda unatoka haraka haraka. Ilikuwa katika masuala ya uongozi na masuala ya darasani na pia masuala mengine kule nje uliniona kwa masuala ya kisiasa na mambo kama hayo. Na pia kumweka Mwenyezi Mungu mbele kwa sababu kunakuwa na changamoto nyingi sana ukiwa mwanafunzi katika chuo kikuu. Naam, kwa hivyo jambo hili lilinisaidia sana na ikawa ni siri yangu kubwa kujitolea muhanga, kujituma kuhakikisha kwamba kila wakati nina shughuli muhimu ya kufanya. Kwa hivyo miaka 4 mimi ikawa ni kama wiki moja tu, ikawa rahisi sana. Lakini ni mambo mengi, historia ambayo inaweza kuandika riwaya ndefu sana. Naam, shukrani.
Kuhusiana na maisha hapa chuo kikuu, wengi wanaona tu watu wanavaa hizi, kwa lugha ya kimombo wanaita gown. Naam, sasa ungependa ueleze jinsi ama namna gani basi hii sherehe ya kuhafali ina umuhimu gani na ina maana gani ama inamaanisha nini na ni furaha kubwa ama mtu anahisi vipi iwapo ataweza kufaulu na kufanikiwa katika swala lake zima la kuhafali.
Asante sana Bwana Abdalla kwa swali hilo. Kwa hivyo kulingana na mimi ningependa kuwaelezeni kuhafali, kugraduate si kwamba ni maswali ya kikademikia tu. It's not all about academic only, but it involve the long journey ambayo tumepitia kama wanafunzi. Utakumbuka ukifanya mitihani, mijarabu mikali, ukihudhuria mihadhara asubuhi na mapema 7 am, ile mambo ambayo ulikuwa unapitia mambo magumu, wakati mwingine unakosa hata kula chakula. Unaitisha wengine msaada lakini wanakupuuza tu. Wakati mwingine tunakosa karo. Na pia masuala mengi tu ya kibinafsi mwenyewe unajua kama binadamu. Takriban miaka 4 umeweza kutangamana na wanafunzi wengi, umejifunza mengi masuala ya kitaaluma na masuala ya kinje. Kwa hivyo kufahali huku haimaanishi tu ni masuala ya mitihani ya kwamba wale wamepata first class honors, wale ambao si kwamba ni hayo tu peke yake. Hii inasherehekea miaka 4 ya kitaaluma kwa kupitia katika chuo kikuu. Maana chuo kikuu ni mahali ambapo tunafanya utafiti, tunasoma kwa kina na kupanua mawazo yetu. Bila shaka baada ya hapo, kwa hivyo tunakuwa na ile ya kwamba ni positive mindset ya kwamba tunaenda kufanikiwa kule nje. Kutakuwa na changamoto nyingi, kuna wengine watafanikiwa kupata kazi pale na hapo, kuna wengine hata tayari walishapata kazi na kuna wengine bado wana matumaini. Kwa hivyo nawatakieni kila laheri na tuweze kusherehekea sherehe hii kwa mwendo ambaye inastahili, na wote wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Chuka nawatakieni kila laheri. Kwa hivyo langu mimi ni kuwahimiza ya kwamba kuwafali si masuala ya mitihani tu, bali inahusiana na maisha kijumla katika chuo kikuu. Naam, asante sana Bwana Abdalla. Naam, asante sana. Swali hilo muhimu sana kwa wanafunzi ambao wako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu na hata wale ambao wako mwaka wa 4 sasa hivi. Jambo la kwanza ningependa kuwaambieni ni kukienzi kitu ambao unakifanya. Love what you are doing. That is the rule number 1. You cannot ignore your course. You cannot despise your course. Kuwa positive to what you are doing. Hiyo ni number 1. That is a secret. Mambo itakuwa rahisi sana. Jambo lingine ni kwamba uishi na watu vizuri. Kaa na wanafunzi wenzako vizuri with your fellow comrades. Kuwa mtu ambao unajumuika na watu. Enda kwa ile group discussions. Hapo class ungezungumza na watu. Ukiwa na shida waambie wenzako. Usikuwe na ile stress unajipata umejinyonga mahali pale. Hii ni maisha ambayo tuko pamoja. Na jambo lingine ni kwamba uweke Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu mambo tena yataenda zegemnegi. Jambo lingine ni kusoma kwa bidii. Na wakati unasoma bidii usisahau ya kwamba kuna maisha mengine ambayo hahitaji tu karatasi, hahitaji tu ya kwamba wewe ni mwanafunzi mwerevu. Ile inaitwa social aspect. Aspect ile ya maisha, ile inaitwa networking, kujuana na watu huku nje. Jihusishe na masuala ya kisiasa, labda si lazima, lakini natumia tu mfano. Jiunge na associations, kuwa na marafiki ambao mtafali pamoja kama sisi wenye tumeketi hivi, mambo yatakuwa safi zaidi hapa katika chuo kikuu. Na pia baada ya chuo kikuu ujue kwamba kuna kitu inaitwa resilient. Wakati mwingine utatafuta kazi unapata hakuna. Usiweze kufa moyo. Kuwa mtu ambaye unajituma na unakuwa na confidence, unajiamini. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata kabla sijaweza kuwafali niliweza kupata mahali ya kufanya kazi kwa sababu ya kujituma na kujiamini, na bila shaka kila kitu kitakuwa shwari. Lakini hatujafika.
Tunatakia kila mtu kila laheri na tunakuwa na majaliwa ya kwamba mambo yetu yatakuwa sawa. Kwa hivyo wanafunzi wa mwaka wa kwanza, wa pili na watatu, msiweze kufa moyo. Don't give up.
Kabisa.
Yes. Huwa nasema if you cannot change the change will change you. Make sure umechange. Kama ulikuwa mtu ambaye haujajua haya maneno ambayo tumesema, jaribu kufuatilia na mambo yatakuwa sawa sawa. Mimi naamini hivyo.
Kabisa.
Asante.